Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutazungumzia kuhusiana na manaqibu Abi Bakrin, tutazungumzia matukufu ya Abu Bakrin Siddiq, sahabiyun jalil, sahaba mtukufu. Na tunaanza na kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayoonyesha umuhimu wa sahaba wake Abu Bakar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ma sabba Allahu fi sadri shay'in illa sababtuhu fi sadri Abi Bakrin, hajamimina Mwenyezi Mungu katika kifua changu kitu chochote isipokuwa kitu hicho na mimi lazima nikimimine katika kifua cha Abu Bakar. Hii ni kuonyesha kwamba maneno mengi sana ambayo ameletewa Mtume wetu Muhammad sallam, mtu wa kwanza kabisa kumwambia ilikuwa ni Abu Bakar. Mtume Muhammad sallam anasema, a'azzu nnasi alayya wa akramahum indi wa ahabbahum ilayya wa akramahum indi halan ashabi alladhina amanu wa saddaquni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, aliye mtukufu wa watu juu yangu, aliye mtukufu wao mbele zangu na anayependeza sana kwangu mimi na aliye mtukufu wao kwangu wakati huu wa sasa ni maswahaba zangu ambao kwamba amanu wasaddaquni, wameamina wakanisadikisha mimi. Lakini wa a'azza ashabi ilayya au wa a'azzu ashabi ilayya wa khairuhum indi wa akramuhum ala Allah wa afdaluhum fi dunya wal akhirah Abi Bakrin Siddiq. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, lakini aliye mtukufu katika masahaba zangu kwangu mimi na aliye mbora wao kwangu mimi na aliye mtukufu wao juu ya Mwenyezi Mungu, wa afdaluhum fi dunya wal akhirah, na aliye mbora wao duniani na akhera, Abi Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Fa inna nnasa, hakika watu, kadhabuni wasaddaqani, watu mwanzo mwanzo wa Uislamu wamenikadhibisha mimi nilipokuwa nawaonyesha Uislamu, lakini akanikubalia mimi Abubakari. Wakafaru bi, wakanikufuru mimi, wakanikanusha. Wa amana bi, Abubakari akaniamini. Wa auhashuni, wakanitia kivumvu mimi, wakanitenga, hata kusimulia na mimi, kuzungumza na mimi. Wa anasani, lakini akaniliwaza mimi Abubakari. Watarakuni, na wakaniacha mimi. Wasahabani, Abubakari akasuhubiana mimi. Halafu akasema wakanikimbia mimi, wakanikataa mimi, lakini wazawajani Abubakari, Abubakari akaniozesha mwanawe. Wazahadu fia, wakajitenga na mimi. Waraghabani, Abubakari akajipendekeza pendekeza kwangu mimi. Waraghaba fia, akajipendekeza kwangu. Wa atharani ala nafsihi wa ahlihi wa mali, lakini akanichagua mimi juu ya nafsi yake na watu wake na mali yake. Fallahu ta'ala yujazihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Kwa Mtume akaendelea akasema, faman ahabbani falyuhibbu, ananipenda mimi Mtume basi nampenda Abubakari. Waman arada karamati, anayetaka kupata karama zangu, utukufu wangu, falyukrimhu, na amkirimu.
Waman arada alqurba min Allah, na anayetaka ukaribu kwa Mwenyezi Mungu Taala kwa ametukuka, falyasmaa waliyuti, na asikie maneno yangu haya na atii. Kwa hiyo haya yanaonyesha namna gani manaqibi Abubakar mbele za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mbele ya masahaba wenzake. Kuacha haya, tutakuja kuendelea katika darasa lijalo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.